Nikafikiria, unajua hata mimi nilikuwa nimesahau wengi niko na mtoto.
Ameniambia.
Nilikuwa nimesahau niko na mtoto. Badala ya kwenda after nimeenda nyumbani.
Mhm. Mhm. At least tumeacha ukinipea story.
Okay, Gidi, unakumbuka?
Mhm. Na utaongea na sauti kidogo.
Okay, Gidi, unakumbuka?
Alafu sijui kama unaweza twist hivi.
Okay. Shit.
Ofisi yangu bado ni kidogo.
Ni kidogo. Acha nikae hivi. I think this is okay.
Mm.
Iko sawa hivyo?
I think uko tifi hapo.
Mama. Amor kanini? Gidi, unakumbuka ile time yenye nilikwambia naenda nyumbani?
Mm.
Wewe si unajua masaibu yenye nilipitia.
Anaielewa, anajua kila kitu.
Na in real sense, ukienda nyumbani unaelewa tu watu wa ushago.
Mhm. Mhm.
Huwezi ambia watu wa ushago. Na ile time tulipigia dad peke yake. Hatukuambia mam.
Mhm.
Juu dad ni msemsiri, hakuambia mam. Juu mama anapendanga ku overreact, unaona? So hata nikienda ushago, mi nilimpelekea shopping, but sikumwambia story mingi.
Mhm. Mhm.
Mi nilimwambia tu, niko na rafiki yangu mwingine wamekusalimia, sikumwelezea maneno zote.
Mm. Mm.
Mama si dongnangi sini nimepatana na marafiki zangu huku, but sikukuelezea story zote kenye ilikuwa inafanyika kinaga uboga.
But sasa unajua I think brother yako ndiye alimpea namba yangu na akani reach out. Na venye tuliongea mi nilimwambia niko Nairobi, akaniuliza naweza patikana lini. Sababu ya shughuli za kazi na hapa na pale, nikamwambia Sunday tu ndio naweza kuwa ni available. Na akaniambia anataka to meet. Na unaona pia wewe umemeet na yeye, imekuwa surprise.
Hata nimefurahia.
Mm.
Mama.
Mimi hata leo nimeshangaa, wewe anachukuanga simu yangu, huyu mtoto wangu achukuangi simu zake.
Mm.
Mama yawa.
Tangu aende.
Mama.
Acha ajitetee sasa hapo.
Sahii nasikia akitudanganya hapa alikuwa anapigia babake na babake ni
Mama yawa.
Mm.
kalewa.
Mm.
But Gidi, si ile siku usiku ukinipata Machakos.
Mimi ndio
Si ulipigia, tuliongea na brother yangu ndo niende ushago, si unakumbuka tulipigia dad?
Mhm.
But sasa sijui alikuwa kwa choo mama, juu hakuambia mam niko around.
Mhm.
Juu after ile scenario yote si brother yangu definitely alijua niko around.
Unajua kuna kitu hapa mama amekuja akanielezea. Nikaa hukumuelezea exactly chenye kili happen. So leo nimewapatanisha nyinyi wawili.
Gidi, acha nikwambie. Gidi, unajua, acha tu nikwambie before uende mbali.
Mhm.
Wewe unaelewa nimekuwa majuu for how long?
6 years.
Okay. Na after hizo scenario zote, Kevo kuniendea kwa waganga nini nini.
Mhm.
Ebu niambie, after 6 years unataka kwenda nyumbani uanze kuambia watu umekoniwa. Who will buy that idea? Wewe unajua wewe utanunua hiyo idea juu uliona na macho.
Mhm.
Uliona ule daktari mtetezi akifanya kila kitu, si ndio?
Mhm.
But mama utamwambia je nilirogwa?
But unajua kitu ya kwanza, mzazi ni mzazi.
Juu according to huko nyuma unajua tujakuwa na good nini?
Mzazi ni mzazi.
Good, hatujakuwa in good terms, unaona?
So nikuulize, wacha sasa nikuulize hapo. Kwa hiyo miaka 6 yote hakuna pali ulikuwa unaona unaweza kuna kagap unafanya kati yako na familia yako, unge kutafuta tu hata kama ni once per month, wewe unawapigia simu tu kuwajulia hali.
Hata kujua tu hali ya mtoto juu mtoto aliwacha tu pangla, hata juangi.
Mm. Mm.
Gidi, you know human being is
Mhm.
Mtoto alikuja hata mtoto amjui.
for error.
Mm.
Human being is for error. Unajua hivyo.
Mhm. Mhm.
Na pia mimi juu nikikwambia story venye ilianza, hiyo si ulisikia brother yangu alisema hiyo mwaka ya kwanza vitu zilikuwa vizuri between me and my family.
Mhm. Mhm.
Later mi siwezi elewa nini ilifanyika.
Mm.
Mi nilikuwa naishi hivyo tu, like hata my family sikuwa naona benefit ya, unaona.
Mm. Mhm.
Later nilikuja kurealize family is important venye Kevo aliniruka akanibia do. Nikakuwa maskini like from something to nothing, unaona.
Mhm.
Hiyo time yenye ulinipata kwa ile forest nikiwa nimechoka na life, unaona. Hiyo time ndo vitu zikakuja zikanirichia akili, nikafikiria, unajua hata mimi nilikuwa nimesahau wengi niko na mtoto.
Ni hata nimejua leo after mama ameniambia.
Nilikuwa nimesahau niko na mtoto. Badala ya kwenda after nimeenda nyumbani ndo machozi ikanitiririka.
Mhm. Mhm.
Juu mtoto wangu kwa ile suitcase zenye nilikuwa nazo na manguo zilikuwa hapo za mtoto nilibuy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo zote Kevo alibeba kila kitu, unaona. Juu Kevo naye alikuwa anajua niko na mtoto.
Mhm. Mhm.
But huyu mtoto nilimzaa before niende college na Kevo tulijuana naye nikiwa wapi?
Pole.
College.
Mhm.
So unajua Kevo story mingi like alikuwa nikiangalia hakuwa anapenda mtoto vizuri, unaona.
Mhm.
Juu after nikimaliza college kutaka kuchukua mtoto ilikuwa attention.
Mhm.
Na mimi juu nilikuwa nampenda, unaona.
Mhm. Mhm.
So but saizi Mama koro we apimni mbaka te. Naweza ongelesha mamangu Gidi nimwambie tu kila kitu.
Mimi ngoja tu nikuulize swali moja. Nimesikia mambo na Kevo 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 hapa mtoto wangu. Ulikuwa unakuliwa na mwanaume na mimi njaa inaniua nyumbani.
Ke mama, binge gima timore, mama.
Hmm?
Acha nikwambie. Okay, nilipatana na Kevo, Onyango anajua. Nilipatana na Kevo Onyango akiishi wapi? Akiishi hiyo time tulikuwa tunaishi Embakasi. Onyango alikuwa anaishi Pipeline. So tukipatana na Kevo, Onyango hadi alinikataza kuhusu huyu kijana. Juu Kevo en Okuyu. To wan Joluo. Koro Onyango hakuwa anajua, hakuwa anataka juu alikuwa anajua hii relationship hakuna kwenye itafanya nini?
Yaani mtoto wangu unakuliwa na jarabuon.
Itafika. Koro mama, mi nilikuwa najua ananipenda.
Ha? Atwara. Ha? Nyayongo.
Mama, nange ndio era.
Anararua. Mimi njaa ikinimaliza nyumbani mtoto wangu.
Mama, nange ni wuoyi nohera.
Nahangaika na mtoto.
But later after kunifanyia hizo vitu zote, Gidi alinisaidia tukaenda kwa daktari.
Hey.
Mama bingeni ngani noktera kajuoga. Huyu mtu alinipeleka kwa waganga.
Hmm?
Mane wadhi chieng'no Machakos, in isechopo Machakos minwa?
Wapi?
Isechopo Machakos?
Wapi? Sijawahi.
An tienda gi nonyono Machakos. Achopo Machakos mama ma nikirogwa wapi ama nikikuwa delivered?
Ukienda kurogwa.
Mama nachopo Machakos ma faint. Gidi nilifaint ama sikufaint?
Ulifind but sasa unajua hiyo ni mambo mageni kwa mama.
Hiyo ni mambo mageni.
Mama anasekale matek mondo abi kae.
Mimi huyu mtoto
Okwongo nokadho.
nilitamani hata kumnyonga.
Mm.
Sikudanganyi. Hmm? Juu nilisema hata heri angekuwa kuku ni kule ningesahau.
Mm.
Hmm.
Mama
Ayiko biero tawe dhano.
winji okwongo kana gine iluongo nang'o?
Sina ayiko dhano tawe biero.
An minwa anyathini koso idwa koro kweda e mbele jogi te.
Apenji. Apenji na ayiko dhano tawe biero.
Ema penji minwa.
Hey.
Dhano donge ema koso ga.
Hey.
To chutho chutho ang'isi ni gigi te ne timore an owuon an nakia. Weni nodhina kajuoga. Iwinjo? Aliniendea kwa mchawi. Ma an kata sama ndalo ka gik moko matimore teka. Yeye ndiye alikuwa anafanya nini? Nisisikizane na familia yangu. Machieng' manadhi, naywak ma pi wang' ochwer.
Sasa huo mganga ndiye alikwambia Kevo amekuroga ama huko?
Ka para para. No, tulikuwa na daktari wetu mwenye Gidi alinitafutia. Kevo alikuwa na mganga wake mwenye alikuwa ananiendea all along. Hadi huyo mganga daktari, huyu daktari ndiye alituambia huyu mganga alikuwa amenifunga nisiwaone ka watu, niwasahau, unaona. Hadi kukuwa rahisi juu Kevo alikuwa amesema nodwa nega. Washukuru unaniona. Ningekufa mamangu ungefanya aje? Gidi nadanganya.
Ah, udanganyi sababu unajua hey, kitu yenye inanishangaza hapa yani hiyo story yote umekuwa ukienda through, mtu wa kwanza kumwambia angekuwa mama. Saa hii ndio anajua hiyo story.
Eh. Sasa hivi unajua. Mimi ungeniambia ningeingia kwa maombi.
Tuseme hata singe I interact niseme wacha mamako nimtafute ama tamenya alinitafuta, tuseme ningesema niko busy, sitaki kupatana na yeye,
Hey. Wa.
Gidi,
kumaanisha angejua kitu yoyote.
Hey.
hii story acha nikwambie tu ukweli.
Mhm,
Nilikuwa nataka ni retrieve mali zangu.
mhm,
Nikisha retrieve mali zangu as a way of giving, like as a way of saying, saizi Gidi unajua kenye nataka kufanya. The reason as to why siku decide kuambia mom kila kitu yenye nilipitia.
mhm, mhm,
Jisu, unajua like mimi ni survivor.
mhm,
So ndo najua mamangu nakulia. Minwa ni ohero ywak, mamwa ni anapenda kulia. So juu sikuwa nataka kumweka kwa pressure mingi, alie, afanye vitu zingine zenye unaona, nimweke kwa pressure mingi.
mhm, mhm,
Hiyo pressure mimi naweza handle, unaona.
mhm,
Unajua huku walikuwa wanaona mtu mbaya, but in real sense I'm working out Gidi.
mhm,
Hata hiyo mali yenye niko nayo nataka kuiweka kwa jina ya mamangu na mtoto.
mhm, mhm, mhm.
Unasikia? Hata na plan kuwatotoa ushago wote niwalete Nairobi, ndo hiyo mali yenye imebaki ikuwe yake, ndo nikuwe nikiwasaidia from hapo. Mi saizi stori za wanaume sitaki, alogo minwa alogo. Sani un na focus na wewe na mtoto, familia wa na focus na nyinyi.
So mi kuna kitu nataka kukuuliza na si kwa ubaya na pole kwa kuuliza mbele ya mamako. Hii ni kitu yenye ulikuwa umepanga ama sababu tuseme saa hii mamako angekuwa hapa, sababu ungekuwa mtu mzuri, ungekuwa bado unaweka kwa picha, ungekuja, huu ni mamako mzazi, ungekuja tu umwambie mam, maisha yangu imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na chenye Kimekuwa kikifanya nisikupigie simu, nimekuwa nikipitia hii na hii na hii na hii. Sababu niko 100% kama mzazi anaweza kusikiza. Mimi sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kuwa na moyo wa kukusikiza.
Gidi, wewe hujui mama yangu wewe. Gidi, you don't know my mom. Unasikia?
Mhm.
Mama yangu ni mzuri ndio, ni mama mzazi, yeye ndiye alinizaa.
Mhm.
But mama yangu anapenda, hata saizi ako karibu kulia.
Ah, unajua mhm.
Anapenda kulia, hata ningemwambia hizo story zote zenye nimepitia.
Mhm.
Yeye hata alikuwa amesema nimepotea. Hata nikienda ushago venye aliniona alidhania mimi ni ghost.
But sasa unajua ukifanya hesabu hiyo miaka 6 upigi simu, brother yako ndiye alikuwa anasema mlikuwa mnaongea, ikafika pahali ikakuwa muongei. So si unaona mamako ako na right, sababu ingekuwa tu unampigia simu ile ya mama unaendelea aje, hiyo ni kitu ingekuwa inaeleweka.
But Gidi sasa ushe okay, hujai kuwa under spell. Mimi unajua like literally to me according to those days I thought niko sawa, like sikuwa naona any big deal.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona? But after kufunguliwa macho Gidi, ndo nilikam kurealize kenye nilikuwa nimefanya ilikuwa mbaya, unaona?
Mhm. Mhm.
But mi nawapenda, nampenda.
Mhm.
Juu kupata mzazi mwenye ana 6 years mtoto, unajua mamangu amekuwa na mimi.
Mhm. Mhm.
Na hata naweza kumbuka hata nikiwa shule, si baba yetu ni mlevi. Venye amekwambia baba hakuna, mamangu ndo mara mingi hufanya juu chini.
Mhm. Mhm.
Hata nikiwa college bado venye nilikuwa napata mam dong naoroni.
Mhm.
Na hata you can say nikiwa venye nilienda majuu, si nilikuwa nakutumia kitu ama sikuwa nakutumia?
Mimi sijaona.
Wiki ya one year, one year, one year nilikuwa namtumia mzazi.
Hiyo ulitumia baba yako, mimi sikuona. Kior naga, kior naga, kior naga, kior naga.
Unajua mamako amesema since uende hujawahi ni mtu mwenye alisema ulimtumia tumia ni brother yako.
Yeye.
No, Gidi nilikuwa nawatumia one year.
Mhm.
Nilikuwa nawatumia pesa.
Mhm.
Mara mingi hadi dad alikuwa na confirm, unaona, mama hakuwa na simu ya M-Pesa. So pesa ilikuwa lazima itumiwe kwa simu ya dad ndo baba afanye nini?
Mhm.
Apate. Mamangu nimemnunulia simu hadi siku hizi nilinawa mkono. Unamnunulia simu anaenda chama, sijui anafanya nini, unapata amesahau. Mama into be na siku nini wewe bedolezi.
Kadenyo, adenyo, kadenyo.
Koro mama kidenyo to simu. Nakwambia mamangu hata nimpatie hii simu saa hizi.
Stress. Stress.
Ona simu yenye anatumia. Juzi tu ndo nimemletea simu kai, one of
Mhm.
Stress.
my phones nilimwachia nyumbani. Mama ile simu maana wewe nika unasikia?
Nililipa nayo deni.
Unaona?
Na ni deni wewe umenipatia hii shida yote.
But sasa unasikia yeye anasema alilipa deni nao, na ukifuatilia anasema ako na madeni, ako na mtoto nyumbani. Ah, wacha tu tuiweke tu ulikuwa ulituma hiyo pesa kwa wania hii miaka ingine.
So one year nikatuma pesa Gidi.
Mhm.
After one year nika feel like let me just establish myself, unaona?
Mhm. Mhm.
So sijui hapa after one year ndo vitu zilianza nini ama nini, hapo ndo vitu zikaanza kuchange.
Mhm.
Brother yangu the following year nikamtumia pesa up to kitu 3 months.
Mhm. Mhm.
After 3 months sasa ikakuwa ni me and Kevo.
Mhm.
Kevo ndo sasa alikuwa anakula pesa zangu. Hata mi mwenyewe
Mhm.
nilikuwa na struggle like ma projects zangu kumfinance, unaona?
Mhm.
So Gidi, mi Kevo amenirudisha. Unajua kurudishwa nyuma? Juu hadi ndo ni build hiyo trust kwa mamangu.
Mhm.
Huyu mamangu namjua vizuri, she's a working woman, ni mwanamke mwenye anafanya bidii, unaona? Na hiyo hard working mi nimeitoa kwake.
Mhm. Mhm.
But hii shetani ya kupea mwanaume pesa to make matters worse, Mkikuyu.
Mhm.
Minwa ting'ona Nyasaye asai. Mama ng'ona nilimess.
Unaniambia ni hard working. Hard working gani mtoto wangu na unakuliwa na mwanaume atuwarandi anakula.
Mama asai nisamee.
Alafu unaniambia tu ulipelekwa kwa waganga. Hiyo ni mganga gani?
Mama, huyo mwanaume aliniingiza kwa chupa.
Ni chupa gani uliingizwa mtoto wangu ukatoshea kwa chupa? Mtoto wangu vile unatoshana hivi ulitosheka kwa chupa.
Mama, awezi amini, but ineno gik manyisigi.
Ulitoshea chupa mtoto wangu, ulitoshea chupa. Eh? Hey.
Unaona
Okay, mam,
Sijafurahi.
niko na daktari anaitwa Mtetezi. Kuna vitu alikuja akafichua kuhusu msichana wako. Huyu Kevo amekuwa akimwendea kwa waganga for the last 3 ama ni 4 years, na amekuwa place yenye amekuwa akienda, amekuwa akimwendea sababu ya apate pesa. Hiyo ni kulingana sana na daktari venye alikuwa alituelezea. Ye alikuwa kila mwezi anaenda, wakati mwezi iko karibu kuisha, Ana nini anafanyiwa kitu ndio huyu asikumbuke familia. So kwa upande mwingine anaweza simama na yeye nimtetee, lakini before huyu jamaa aanze kuenda huko bado angekuwa tu na ile communication, sababu kitu yenye daktari alisema ilikuwa mambo na pesa, angekuwa tu ana credit time ile ya kupigia simu.
But jidi ukumbuki daktari alisema huyu nani alitaka kukata any link hata communication yangu na familia. Juu alikuwa anajua through phone call ninge like phone call, unajua mzazi akiongea naye anaweza jua maneno kasi sawa.
Yeah.
So hiyo ndo Kevo alikuwa na fight kabisa ndo aharibu. Na ndo unaona alienda kwa huyo mganga karibu hata nisifikirie wazazi, unaona. Na kwanza alijua mtoto ndo ako karibu na mimi, so mtoto hakuwa anamtaka, unaona. Si unaelewa?
Yeah.
But mama
Sasa huyo daktari unasema huyo atakusaidia aje?
Kazi yake ni kusaidia, na yeye ndiye alikuja akasema kuna project za huyu msichana ziko pending, kuna project inaendelea kufanyika hata kama bado haijaisha.
Mm. Mm.
Na ndiye alikuja akamfungua akamwambia, tukaenda, ilikuwa tu story refu, akaenda akapata alikuwa amewekwa kwa kanyungu I think, yeah. Na huyo Kevo wake sasa alikuwa bado anafanya uganga, so through daktari
Alimweka kwa kachupa.
ilikuwa nyungu I think, yeah, ilikuwa nyungu.
Mm. Mm.
So through daktari kuna vitu mingi tulijua Adhis amekuwa akigo through zenye hakuwa anajua.
Mm.
So daktari alikuja akafungua Adhis. Adhis tayari alijua chenye kimekuwa kikiendelea kwa maisha yake yenye hakuwa yeye mwenyewe anajua nini inaendelea.
Mm.
Amejifunza mambo mingi sababu after kufunguliwa aliambiwa mali yake itapatikana, of which hii yako kuna venye aliulizwa akarukaruka, but daktari akaniambia nimekupea tu siku 3, mama huyu msichana atakutafuta, na hazikuisha.
Mm.
Sababu Adhis alikuwa anaulizwa hiyo ya familia kwa aje, anaruka anaruka, lakini sasa unajua daktari alikuwa anaona. So finally Adhis, mama yako ndio huyo hapo. Najua tu imekuwa tu surprise, but tutafanya aje sasa, sababu tayari ashafika. Pole kwa vitu zingine huku ujulie kwa hii hali yenye tuko saa hii, na ingekuwa ni uwezo wangu hata namba yako ningepata kama kitambo, mimi mwenyewe ningekuambia hata before akwambie, sababu I think yeye ni kaa alikuwa anaogopa kukuambia.
Mm.
Na ukiona wewe mwenyewe umetake hiyo hatua kutoka nyumbani mpaka ukuje Nairobi, najua umeyapitia, but msichana wako ndio huyo hapo, kila kitu itakuwa tu sawa.
Mm.
Daktari ashatuhakikishia na I think sahii hayuko within, but alisema mambo ya huyu msichana itakuwa tu sawa. So natumaini kila kitu itakuwa fresh, but aliambiwa story na Kevo aachane nazo. Hiyo ndio kitu yenye aliambiwa.
Mm. Pia kulingana na hiyo story yake nitamsamehe, lakini pia akuwe makini sana.
Yeah.
Mm. Akuwe very careful juu akiendelea hivyo bado atadanganywa.
Yeah.
Atasema hatawahi danganywa tena, lakini bado atapelekwa tu kwa hiyo nyungu. Eh. Sasa jaribu tu vile atarudisha hizo vitu zake.
But
Eh.
mali yake kurudi nayo itarudi.
Huyu mtoto naye siwezi tupa, ni mtoto ni wangu. Eh, hata akiniachia hiyo ni picha yake naona. Mm.